Maana ipindue kama ndio mie. Ehe.
Kwanza wageni walikwa, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni sana nyumbani kwangu. Niliosimama mbele yenu naitwa Dr. Kumbuka. Ni mume halali kabisa wa Mariam. Mariam mke wangu, mashallah, mke ambaye na wewe unaitikia sana, be mume wangu.
Kwa na mimi namwambia. Rebeka.
Unaona mambo hayo. Sasa kidogo usikaze mabega hivi kama ukenjiza nyumba Mariam.
Kwa nifanyeje kile?
Kidogo unajilegeza.
Rebeka.
Ndio maana kuna utofauti wa kumtambulisha mzazi mwenzio na mkeo.
Mzazi mwenzio unamtambulishaje?
Sasa subiri, naomba nimtambulishe Mama Christina. Mama Christina pote ulipo unaposimama, ujue mzazi mwenzio. Mama Christina, Mama Sofia, Mama Adamu, ujue mzazi mwenzio Mariam. Lakini mimi
Mtazamaji, hii ndio Mizani ya Ushambenga. Ngoja tuache. Hebu twende katika mada yetu.
nakwambia Mariam haya yapo.
Kweli eh?
Yapo. Kuna sifa nzuri bwana za kumtambulisha mke. Na mke ukimchagua mke mzuri mzuri, mke unamchagua mnaofanana mwendo mpaka kimo na tabia.
Tabia. Kwa sababu kuna leo kwamba unaweza ukasema huyu mwanamke hataki mtoto wake atumwe kwa sababu hapendi, kwa sababu yule hajabahatika kuzaa. Lakini kumbe anatuma mpaka inapitiliza.
Aswa. Unaona mtu, kwa sababu unajua mpe nafasi mtoto naye. Unajua mtoto mwingine unakuta mzazi anachukua, mwanangu mara kwanza katumwa, mara pili katumwa, mara tatu katumwa.
Kamtuma mara tatu kamtuma.
Hata mtoto naye maji mwilini anamkauka.
Kumbe
Kwa sababu mtoto anakwenda anarudi, anakwenda anarudi.
anarudi
Ndio mzazi unapomkuta kwamba unasema hata huyu labda hataki mtoto wake afanye nini? Atumwe.
atumwe.
Kumbe wewe mwenyewe mtazamaji wetu ikufikie, hata kama wewe hapo ulipo unapenda umwinyi. Maana mtu mwingine unapenda umwinyi kweli, kiduka hata kiko mbali, kigenge kiko mbali mwalimu, lakini unapenda kumfana mwana mwenzio kiberenge.
Kibinadamu mtoto anajua kusoma, hajui kusoma. Inawezekana wewe umemzoea yule mangi wa pale dukani, mwenye kigenge chake, mwenye duka lake. Unajua kabisa kwamba mangi anajua kusoma, unamwandikia, kaniletee unga, kaniletee chumvi, kaniletee sukari, kaniletee majani ya chai.
Unavyovihitaji
Ukitoka pale ukishaviorodhesha, basi unajua ulichokisahau utanyanyuka mwenyewe utakwenda.
kabisa.
Lakini mwingine hapo hapo inawezekana akatumia udhaifu wa yule mama ambaye mwenye mtoto, lakini udhaifu wake ni nini? Hapa mama
Mama mtamu, mama ana mfano, mama ana mpinzani, lakini kuna wakati hata wengine watutumie basi hivi vinywa vyetu kuyaweka tafsida ya maneno.
sana.
Tuweke tafsida ya maneno Mariam. Unapomchukulia mwenzio kwamba bwana wewe mgumba wewe usimsumbue mwanangu. Tunapoishi sehemu moja tuishi kiupendo. Tushakutana kwenye nyumba, ni watu wa upendo.
Na unapozungumzia tafsida, inawezekana kuna mwingine anakawa haelewi, yani ule ukali wa maneno.
Wa maneno. Kutoa maneno mgumba. Unaona mgumba mkubwa wewe, acha kumtuma mwanangu. Unakuta mtu mwingine alitoa zima zima.
Wewe nini
Unasema ile bomu la nuclear, kelele, ulikuwa unajua uchungu wa mwana wewe usingemzaa kwako. Wewe mgumba tu, wewe kula tu.
wewe?
Ndio maana asubuhi kila siku tunaona vitre vya mayai vinatoka, vijambe vya sambusa, kumbe unakuzidi kunenepa wewe.
Vinaingia. Alafu sasa alivyokuwa baya anaweza akacheka.
Choyo.
Pole wewe kama ulikuwa hujui mume na mtoto bi.
Anakupa fumbo hapo. Inaumiza hiyo.
Ala, unasemaje?
Alafu
Bibi wewe nilikuwa naongea yangu.
yamepita yakirudi tena pancha.
Ngamepita. Hii sio radio. Akaambia hii radio bibi, radio ikiongea hairudi.
The meat. Lakini yote kwa yote, yote kwa yote wewe mtazamaji wetu, yote kwa yote wewe ambaye sasa hivi unasikiliza na unatuona na unatuelewa vizuri kile ambacho tunakisema hapa. Mariam Migomba, Dr. Kumbuka. Jamani tuishini kwa upendo. Upendo unambeba mtu. Upendo unamfanya mtu aweze kutaka. Hamna mtu ambaye asopenda leo kuitwa mama, hamna mtu asopenda leo kujua thamani yake, hamna mtu asopenda leo kuwa na mtoto wake. Wewe unavyochukua mapenzi mwanao umemvalisha, umemuogesha, unamwandaa nenda shule, naye pia kuna muda anatamani afanye kama vile umfanya wewe.
Haswa.